Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain. Amin. Ash-shahadatu. Tunaingia katika mambo ya ushahidi. Ash-shahadatu lughatan al-hudhuru. Ushahidi katika lugha ya Kiarabu nini maana yake hudhur? Kwa hadhiri mtu pale yupo, jambo linafanyika yeye yupo, eh? Nambari moja anasema awir ru'ya, au kuona, ima mtu yupo au kuona. Kwa nini kusema yupo? Utakuja ona mfano mwingine, mtu pengine haoni, kipofu, lakini yupo. Italetwa sura yake vipi? Kipofu naye anaweza kuwa shahidi. Fahamu eh? Wa fil misbahi, na katika kitabu cha lugha cha al-Misbah, annahu al-itla'u wal muayana, maana moja zote kama mutaradifat, maneno yenye kufanana. Maana pia kuona, al-itla'u kuona, atla mtu ameona, fahamu eh? Muayana ni mtu ayana, mtu jambo kaliona hivi wazi wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa al-khabaru kal muayana, haikuwa habari kama mtu kuona. Ukiambiwa darajani kumepigwa bomu, naudhu billahi min dhalika, basi haitakuwa sawa kusikia kwamba darajani kumepigwa bomu mpaka wewe kama pale ulikuweko na ile bomu limepigwa ukasema ah, mimi nilikuwa nimeona ba. Kwa hivyo wewe unakuwa na nguvu zaidi kuliko ile habari ndio inakufikia kule kuona kwako. Wa fi Sharqawi, na katika kitabu cha huyu mwanachuoni Sharqawi, wa anna maanahu, kwamba maana yake, wa anna maanaha, kwamba maana yake hii ashhada katika lugha, katika lugha alkhabaru alqati'u, kutoa habari iliyokata, maana yake habari yenyewe haina shaka hata kidogo. Kama mtu kusema sasa hivi ni usiku, hakuna atakashindana naye akasema ah, jua tajazama unasema usiku wewe. Ushaingia usiku na nikiza, kila mtu atakubali ni habari ya kukata kabisa. Wa shar'an, katika sheria, ikhbaru shakhsi, ushahidi nini katika sheria? Ikhbaru shakhsi, kutoa habari mtu, bihaqqin, anatolea habari kwa haki, lighairihi, haki ya mtu mwingine, ala ghairihi, iliyomwajibikia mtu mwingine, bilafdhi ashhadu, kwa tamko tena linatakiwa, sio tamko jingine lolote, aseme ashhadu, nashuhudia kwamba fulani Said bin Mubarak ana haki ya shilingi milioni 1 juu ya Abdullah bin Said. Namna hii unamtaja mwenye haki na yule ambaye anayedaiwa ile haki. Wa shar'an, katika sheria, ikhbaru shakhsi, kutolea habari mtu, bihaqin, kwa haki, lighairi, ya mtu mwingine, ala ghairi, ambaye amempasa mtu mwingine haki hiyo, kuilipa haki ya mtu mwingine. Bilafdhi ashhadu, kwa tamko kwamba nashuhudia. Nambari mbili aliposema ikhbaru shakhsi, ay inda hakim au muhakkamin, ima kutoa habari, ima kutoa habari, ima kutoa habari kwa mtu. Aliposema kwa juu ikhbaru shakhsi, kutoa habari kwa mtu, ay inda hakim, kwa hakim, hakim asa yule mwenye kuhukumu, au muhakkamin, au mtu amefanywa hakimu na watu waliogombea wenyewe wamemchagua huyu ndio hakimu wetu, anaitwa muhakkam, sawa? Au muhakkam, au muhakkam, watu wanaogomvi tukasema huyu tumemkubali sote, tunaridhia awe hakimu wetu bwana na mtu, alafu anaeleza kadhia yao, au muhakkam, wale kwa hakimu, bihaqin, kwa haki, li ghairi, ya mtu mwingine, haki ala ghairi, ilompasa mtu mwingine. Nambari tatu, kharaja bihi al-iqraru wad-da'wa, imetoka kwa huo ushahidi kutoa habari ya mtu kwa haki ya mtu fulani imwende mtu mwingine. Kharaja bihi al-iqraru, imetoka kwamba iqrar, iqraru sio kutoa habari.
Ya haki ya mtu fulani inompasa mtu fulani. Iqraru na ataeleza wa da'wa, wala sio dawa. Dawa maana yake kudai, mtu apeleka madai yake anashtaki. Atapia mfano lianna al-awwala, kwa kuelea kwanza ile al-iqraru ikhbaru bihaqqi li ghairihi alayhi, mtu anatolea habari ya haki ya mtu mwingine iliyompasa juu yake. Kama mimi nasema Muhammad bin Saidi ana haki yake juu yangu mimi shilingi 100,000. Nimekiri kwamba Muhammad bin Saidi ana haki yake juu yangu shilingi 100,000. Mimi nimekiri. Akinisikia mtu mimi nasema vile, anatoa ushahidi, huyo bwana amekiri, bwana ana haki ya fulani. Yule anayefaa kuwa shahidi akiwa amenisikia, anaweza kutoa ushahidi kama huo. Tupo eh? Hii ndio kwanza. Kwa hivyo hii haitakuwa ushahidi, hii ni kukiri tu. Mimi nikisema mara fulani ni ushahidi, sio ushahidi, sio kutoa habari. Hii inaitwa iqrar. Mfahamu, sio ushahidi. Ushahidi ni kutoa habari kwamba fulani ana haki juu ya fulani. Hiyo ndio ushahidi. Lakini mimi nikisema fulani ana haki juu yangu mimi kiasi kadhaa, ushahidi sio ushahidi. Hii inaitwa kukiri, iqrar. Nimekiri kama mimi na haki ya fulani. Hii ndio lianna al-awwala ikhbaru bihaqqi li ghairi alayhi, kwamba ya kwanza hii iqraru ni kutolea habari ya haki ya mtu mwingine iliyompasa juu yake, imemwajibikia huyu anayesema maneno haya. Wadawa aksuhu, na hiyo ya pili ambayo wadawa kinyume chake. Kinyume chake mimi natoa habari kwamba mimi na haki juu ya fulani, namshtaki. Natoa habari, natoa mashtaka, eh? Mimi na haki juu ya fulani. Hiyo ndio dawa, napeleka mashtaka yangu. Ya kwanza iqraru, nakiri mimi na haki ya fulani kwa juu yangu mimi. Ya pili nashtaki mimi nayo haki kwa fulani, namdai. Kwa hivyo haya yote sio habari ya ushahidi, sio ushahidi huu. Sawa eh? Tayib. Alafu akasema bilafdhi ashhadu. Alafu katika kutoa ushahidi lazima ije kutoa tamko la ashhadu, nashuhudia. Kwa Kiarabu na Kiswahili pia mtu aseme hivyo hivyo, atakiwa aseme. Kwa Kiarabu atasema ashhadu anna li fulani mablagha kadha ala fulani, natoa ushahidi kwamba fulani anayo haki kadhaa iliyompasa juu ya mtu fulani. Maneno yako wazi wala hana shaka yote. Tayib. Nambari tatu, nambari nne, bilafdhi ashhadu fala yakfi ghairuhu wala bimaanahu, haitoshelezi kutoa tamko jingine wala tamko ambalo labda litaleta maana kama ashhadu, pia haitoshelezi. Lazima lije tamko hili hili ashhadu. Kama katika ndoa, ankahtu au zawajtu, au yaje tarjama yake ya lugha ambayo itakuja na maana ile. Lakini katika lugha ya Kiarabu la atachukuliwa maneno mengine yasiokuwa haya, ankahtu kwamba nimekuozesha, au zawajtu, zawajtu nimeozesha, au ankahtu nimeozesha. Yakitumiwa maneno mengine hakubaliki, ni haya haya. Kwa hivyo kwa Kiswahili atasema nimekuozesha, unafahamu? Lakini katika Kiarabu neno hili la ashhadu halina badala. Hata kama kuna neno jingine lina maana kama ile halikubaliwi. Tukasema fala yakfi, haitoshelezi ghairu neno jingine walau bimaana, japo lina maana kama hivi. Mfano ka a'lamu, mtu akasema a'lamu anna li fulani ala fulani kadha, najua mimi kwamba fulani ana kitu kadhaa juu ya fulani. Ushahidi huo sio ushahidi, haikubaliki hivi, japo limeleta maana hivyo kama unafanya, lakini haikubaliki neno hilo. Au atayaqanu, ukasema atayaqanu anna li fulani kadha min almablaghi ala fulani, pia haikubaliki. Maana nayakinisha sasa kwamba fulani, ila kwanza alamu, maana najua sasa kwamba fulani ana haki yake juu ya fulani. Ya pili mimi nayakini hasa nayakini kwamba fulani ana haki juu ya mtu fulani kiasi kadhaa. Yote hakubaliki kwa sababu inatakiwa neno la ashhadu. Hiyo hiyo kama ushahidi ukisema hivyo. Au ara, mimi naona. Ara, naona kwamba li fulani ala fulani kadhaa, kwamba huyu fulani ana kitu kadhaa juu ya fulani. Haikubaliki pia. Sababu lianna fiha na'u ta'abbudin, kwa sababu ndani ya maneno hayo kuna sampuli kama ya ibada. Alamu, najua, sampuli kama ibada. Atayaqanu, yote maneno sampuli ya ibada imekuja maneno haya. Au ara, Yote hayakubaliki. Kwa hivyo lije neno lisiwe kama mfano wa ibada, iwe wewe unatoa ushahidi na neno ni hili hili, halina mbadala. Ashhadu, nashuhudia. Unafahamu eh? Tayib. Na katika maneno ambayo yanakuja katika muamala wote, mambo ya maneno yanatumika fi'il madhi, vitendo vilivyopita, au sio? Hii inatumika kwa madhi ni mudhari, sijui nashuhudia. Utasema shahadtu, nimeshuhudia. Kama miamala yote mingine utasema kwa madhi, kwa past tense, kitendo kilichopita. Nimeshuhudia nini, sijui nimekuozesha, nimeoa, nimekuuzia, nimenunua, nimekukodisha, nimekodi, nimekuazima, nimekubali kuazima. Unafahamu eh? Nimekuwekea rehani, nimeweka rehani, yote kwa fi'il madhi, kitendo kilichopita. Lakini hii kwa fi'il mudhari, kwa sasa hivi tunasema ashhadu, nashuhudia. Tutakuja kuona sura yake mwisho inshallah taala. Naam. Anasema qawluhu ash-shahadatu lughatan al-hudhur wa shana ikhbaru shakhsi bihaqqi li ghairi ala ghairi bi lafzi ashhadu. Sheikh akaelezea kwenye sherehe humo, akasema kwamba al-kalamu ala shahada, maneno juu ya hili neno la shahada, wa hiya ikhbaru shakhsi bihaqqi li ghairi ala ghairi bi lafzi ashhadu, naye ni kutoa habari ya mtu kwa haki ya mtu mwingine iliyompasa juu ya mtu mwingine, bilafdhi ashhadu, kwa tamko la ashhadu. Wa lafdhu al-ikhbari, na hii lafdhi ya kutolea habari, yanqasimu ila aqsamin, inagawanyika juu ya vigawanyo. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, ikhbaru shakhsi an nafsihi li ghairihi fa yusamma iqraran, mtu kutoa habari kwa nafsi yake mwenyewe kwa sababu ya haki mtu mwingine, hii inaitwa iqrar. Kama alivyosema mimi, ukasema nayo haki ya fulani kadhaa, na wewe fulani ukishamtaja kadhaa na haki yake kadhaa, basi unaamua makiri wewe kwamba unadaiwa na mtu fulani. Alqismu thani, hiyo yote ni kumetoa habari hiyo, hiyo inakuwa iqrari, hayo ni shahada, ni ushahidi. Ya pili, al-ikhbaru bihaqqin lahu ala ghairi fa yusamma da'wa, na pia kutolea habari kwa haki yake mwenyewe yule anayetoa habari juu ya mtu mwingine kwamba ana haki inamdai mtu mwingine, fa yusamma da'wa, hii inaitwa dawa, kwamba wewe unashtaki, mimi ninayo haki juu ya fulani kitu kadhaa, nini inakuwa ni shahidi sio shahidi? Hii inaitwa dawa kama wewe unadai. Alqismu thalithu, kigawanyo cha tatu, alikhbaru bihaqqin ala ghairi li ghairi, kutolea habari kwa haki iliyompasa mtu mwingine, haki yenyewe ni ya mtu mwingine. Fa yusamma shahada, hii inaitwa ndio ushahidi. Wa hiya allati nahnu fiha, nayo ndio sisi ambayo tumo ndani yake. Washaddada an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi amri shahada, Mtume sana mkaeka mikazo kwenye ile jambo la ushahidi. Wahadhara min shahadati zur, akatahadharisha na mtu kutoa ushahidi wa uongo. Mtume sana alikuwa anataja kabair, madhambi makubwa makubwa, asema lishraku billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, unafahamu eh? Akataja sijui akataja madhambi mengi makubwa makubwa yale. Katika hayo akaja akafika, alikuwa anazungumza ameegemea hivi. Alipokufika hii wa shahadatu zuri kaacha kuegemea, wa shahadatu zur, akana ikariri sasa hiyo wa shahadatu zur, wa shahadatu zur. Wale masahaba walikuwa wako pale ridwanullah alayhim, na masahaba wote wakimsikia Mtume salama analikariri jambo, basi nafsi zao pia zinaanza kunyongeka, mbona bwana kalishika neno hili haliwachi? Hawanamuona kwamba Mtume kama akabadilika rangi sallallahu alaihi wasallam. Sasa wao hawataki muone Mtume sallam yuko katika hali kama ile. Anasema jambo hili inaonyesha ni zito. Wa shahadatu zur, ushahidi wa uongo. Wa shahadatu zur, na ushahidi wa uongo, akana kariri na ushahidi wa uongo. Wakaona kwa hivyo ikajulikana kwamba ushahidi wa uongo ni mbaya sana. Ushahidi wa uongo na pia kiapo cha uongo inaitwa al-yaminu al-ghamus.
Yamini ambalo litamzamisha mtu ndani ya moto, ndio limeitwa ghamus, kama limezamishwa litamzamisha, lenye kumzamisha mtu ndani ya moto, kwa sababu kutoa yamini la uongo, wallahi haki hii ni ya fulani, kumbe si ya fulani, nasema uongo, au fulani kweli yeye ni mzaliwa sasa hapa yeye wallahi fulani ile ardhi ilikuwa kwa fulani haki yake, wala si haki yake. Kiapo hichi cha uongo hichi mwenzake ndio hii ushahidi wa uongo. Mwenyezi Mungu hatukubali hata kidogo mtu analeta ushahidi wa uongo akabatilisha haki ya mtu kuipeleka kwa haki ya mtu mwingine, kumpa mtu mwingine kwa kuithibitisha kwamba ni haki yake. Basi katika ushahidi Mtume katahadharisha sana. Wa dhukirat shahadatu fil Qur'ani karim, na imetajwa huu ushahidi ndani ya Qur'ani tukufu, fi mawadhi'a kathiratin, katika sehemu nyingi. Sehemu nyingi imetajwa kuhusu mambo ya ushahidi. Watajibu shahadatu bilafdhi ashhadu, na itakuwa ni wajibu kutoa ushahidi kwa tamko la ashhadu, nashuhudia. Wa huwa al-asahu indana, na ndio kauli iliyokuwa asah kwetu sisi, na muqabilu al-asah kwamba pia inafaa kutoa kwa tamko lilokuwa sio la ashhadu, na hiyo ni kauli inakuwa ni kawi, lakini asahu indana ashhadu. Fala takfi bilafdhi ghairihi, haitotosheleza kutoa tamko nyingine kama yale tuliyotaja kule nyuma, walau bimaanahu, hata kama kwa maana hiyo ashhadu. Anasema qad tala'tu fil wathaiqi, naona hiyo nimeona, naona hiyo itala imekuja hiyo maana itala ile tuliyosema kule, kwa maana kuona. Waqad tala'tu fil wathaiqi, nimeona katika nyaraka asabika zotangulia, allati dakhalat indana, ambazo zimeingia kwetu sisi. Anasema Hussein Muhammad Shati rahmatullah alayhi, fi baadhi daawi, katika baadhi ya madai, bil mahkama, katika mahakama, ala qawlihi, wasaiki kama hizo nyaraka hizo ndani yake mna kauli hii, anasema ashahidu, yule mwenye kutoa shahidi, ala hadhihi alwathaiqi, juu ya nyaraka hizi, fulanun au fulani, imeandikwa fulani, au yaktubu, au anaandika mtu hivi, anaandika ashahidu ala hadhihi alwathaiq fulan, mwenye kutoa ushahidi juu ya wathaiq ni fulani, au yuktabu, au huandikwa hivi hadhara fulanu ibn fulani badalan min an yaktuba shahida fulanu ibn fulani. Mfahamu eh? Nyaraka zimeandikwa hivyo, ashahidu ala hadhihi alwathaiq fulani, inna kilichokuwa kinatakiwa kusema nini? Shahida ala hadhihi alwathaiq fulan, mfahamu? Au useme yashhadu, anashuhudia, mfahamu? Shahida ala hadhihi alwathaiq fulanu, au ikaandikwa au yuktabu, andikwa hadhara fulanu ibn fulan badala min an yuktaba shahida fulanu ibn fulan. Umefahamu? Haikuandikwa hivyo, andikwa amehudhuria fulani ibn fulani, haitoshi hiyo. Wa hadha la yutamadu alayhi indana, kauli kama hizi kwetu sisi hazikubaliki, hazitegemewi. Ama fi baadhi almadhahib alukhra fajawazuhu, ama katika baadhi ya madhehebu mengine wamejawazisha, wanasema inafaa kama hizi zilizoandikwa. Walhukmu fi tasjili shahada, hukumu katika sasa kusajili ule ushahidi, wakitabatu na kuandika, annadubu ni sunna, illa isipokuwa idha khifa, pakihofiwa kuandika ule ushahidi. Kuandika ni sunna, kuandika kusajili, illa isipokuwa idha khifa, pakihofiwa au tarattaba alaiha, pakihofiwa hapo bana panaweza kutokea ubaranganya hapo, au tarattaba alaiha dhaya'un haqq, dhaya'u haqqin, au pakatungamana kuja kunini kupotea kwa haki, limahajuri, kwa mtu aliyehujuriwa, mtoto mdogo au mtu yule ambaye mgonjwa akili, au waqafa au waqfin, au kupotea wakf, au waqfin, au kupotea wakf, basi fayajibu kitabatu almahdari wal ishhad alayhi, itakuwa ni wajibu kuandika yale yaliyohudhurishwa pale yote pale na kushuhudisha juu yake, kuweka ushahidi. Haya tu nimeingia katika sherehe hapo. Sasa nasema arkanu shahada, nguzo za ushahidi. Arkanu shahadati khamsatun, nguzo za ushahidi ni tano. Shahidun, mwenye kushuhudia. Ili ushahidi ukubalike, aweko shahidun, yule mwenye kutoa ushahidi.
Wa mashhudu lahu, na yule mwenye kutolewa ushahidi ambaye mwenye haki. Wa mashhudu lahu, na yule mwenye haki anatolewa ushahidi ambaye kama anatetewa. Wa mashhudun bih, na kile chenye kutolewa ushahidi nini? Yani ile haki ile. Wa mashhudun bih, na kile chenye kutolewa ushahidi nayo ni haki. Wa mashhudun alayhi, na yule anatolewa ushahidi dhidi yake yule ushahidi kama mshtakiwa. Wa mashhudun alayhi, na yule anatolewa ushahidi dhidi yake. Wasighatun, na tamko lile ashhadu. Wasighatun, na tamko. Amesema hapa ndani amesema katika sherehe arkanu shahada, qawlu arkanu shahada khamsatun shahidun wa mashhudun lahu wa mashhudun bihi wa mashhudun alayhi wa sigha. Wa arkanu shahadatu khamsatun shahidun, nani shahid? Wa huwa muaddi shahada, yule mwenye kutekeleza ushahidi. Wa huwa muaddi shahada, yule mwenye kutekeleza ushahidi. Wa mashhudun lah, na mashhudu lah, nani mashhudu lah? Wa huwa mudda'i alhaqi, yule mwenye kudai haki. Wa huwa mudda'i alhaqi, ni yule mwenye kudai haki, ndio mashhudun lah. Wa mashhudun alayhi, nani mashhudu alayhi? Wa huwa almudda'a alayhi, yule mwenye kushtakiwa. Wa huwa almudda'a alayhi, naye ni mwenye kushtakiwa, ndio mashhudun alayhi. Wa mashhudun bihi, nini hiyo mashhudun bihi? Wa huwa almudda'a fi, ni kile kitu kinachodaiwa. Wa huwa almudda'a fi, ni kile kitu chenye kudaiwa haki hiyo. Wa sighatun, na tamko. Wa hiya qawluhu, nalo ilo tamko, qawluhu, neno lake yule mwenye kusema ashhadu, nashuhudia. Walikulli rukni min hadhihi alarkani shurutun, na ina kila nguzo katika nguzo hizi tano zilizotajwa hapa ina nini? Katika hizo nguzo inazo sharti. Kila nguzo katika hii ina masharti yake. Yule shahidi yule ana mashahidi yake mpaka ana masharti yake mpaka akubalike kwamba huyu ndio shahidi huyu. Sasa kamtaja wa kwanza, shurutu shahidi, sharti yule mwenye kutoa ushahidi. Shurutu shahidi tis'atun, sharti za anayefaa kuwa shahidi sharti zake ziwe tisa zimekamilika ndo anafaa kuwa shahidi huyo. Sio apurukuke mtu kaje huyu shahidi wangu mimi, huyu shahidi wangu, wapi? Masharti tisa yakamilike ndo atakubaliwa huyu kisheria kwamba huyu ndio shahidi. Anasema hadhihi shurutu mu'tabaratun inda al-adai la inda at-tahammuli. Anasema hizi sharti hizi ni zenye kuzingatiwa wakati wa kutekeleza ule ushahidi, sio wakati wa kuchukuliwa. Kwa vipi? Lau jamaa alichukua ushahidi wakati wa tendo limetendeka, tendo fulani fulani ikampiga kofi fulani, yeye kachukua ushahidi kaona. Sasa alafu ikaja kesi, kituko kile kimechukuliwa ushahidi tarehe mosi leo mwezi wa mfungo tano, mfano kesi imekuja kuwa tarehe 15 ndani ya mfungo tano. Leo ndiyo tahamuli kuchukua ushahidi, siku ya kesi ndiyo ada, unatakiwa utekeleze ushahidi ueleze. Sasa hapa anasema shekhe, hadhihi shurutu mu'tabaratun inda al-adai la inda tahammuli. Hizi sharti zinazotajwa za huyu shahidi hapa ni zenye kuzingatiwa wakati wa kutekeleza ile kutekeleza ushahidi, sio wakati wa kuchukua ule ushahidi. Mfano, jamaa kauchukua ushahidi alikuwa ni kafiri, ushahidi kashuhudia ile jambo, alikuwa ni kafiri. Alipokuja kutekeleza alikuwa ni Muislamu. Atakubaliwa hakubaliwa? Atakubaliwa. Au alichukua ushahidi, aliona alikuwa yeye ni mtumwa mathalan, wala si tuseme labda alikuwa fasik, au pale alipouona lile tukio lile, yeye alikuwa ni adil, mwadilifu, alikuwa ni mwadilifu. Sasa leo kesi natakiwa mtu alete ushahidi, yule jamaa alipoona kule yeye alikuwa ni mwadilifu lile tukio, lakini leo anakuja kutekeleza hii kesi inakwenda, yeye atakuja kutoa ushahidi, yeye fasik, ushahidi wake ukubaliwe. Kwa sababu hapa inazingatiwa nini? Anasema inda al-adai, wakati wa kutekeleza ile, wakati wa kutekeleza ile, inda al-adai, wakati wa kutekeleza ile ule ushahidi, sio siku aliochukua Siku aliochukua, kama akachukua alikuwa ni kwamba ni mwadilifu. Leo kesi inakwenda yeye ni fasik, anataka kutoa ushahidi, hakubaliwi. Kwa hivyo mazingatio ni wakati wa kutekeleza, lakini la inda taamuli, sio wakati wa kuchukua. Wakati wa kuchukuliwa pale izingatiwi pale, illa inda nikahi, isipokuwa wakati wa kufunga ndoa. Wakati wa kufunga ndoa pale watu wanabeba, wanachukua ushahidi ule, wale hususan wanaochukuliwa kaandikiwa majina yao ndani zile risiti zile shahada zile, wale wanatakiwa wanazo sifa hizi wakati pale wanachukua na wakati wakija kutekeleza. E bwana, naam, wewe huyu jamaa siku leo ulikuweko, nilikuwa mimi shahidi yako. Naam. Kwa hiyo anasema illa inda nikah, illa inda nikah, isipokuwa kwa kufunga ndoa utahitajika ushahidi nini. Masharti haya yatatakiwa kamilike inda tahammuli wa inda al-adai. Masharti haya yatatakiwa wakati wa kuchukua pale awe ni ahli wa ushahidi, na siku kitakiwa kutekeleza ushahidi awe ni ahli wa ushahidi. Masharti yote yakamilike tokea kuchukua mpaka siku ya kuja kutekeleza, lao amehitajika. Nafikiri imeeleweka. Anasema wafima, na katika ambalo lau wakala, mfano mwingine ambao unahitajika pia ushahidi inda tahammuli wa inda al-adai, zile sharti zimekamilika kule shahidi. Walau wafima, na katika jambo ambalo lau wakala shakhsan, lau mtu amemwakilisha mtu fi bai'i shay'in, katika kuuza kitu, nimekuwakilisha unuzie nyumba yangu, lakini bisharti al-ishhadi, kwa sharti kwamba utakapouza hii nyumba wewe weka mashahidi. Tusikize vizuri, mambo muhimu kweli kweli hapo. Umemwambia mtu, bwana, nimekuwakilisha wewe unuzie nyumba yangu hapa, lakini siku utakayouza nimekuwekea sharti uweke na mashahidi. Uweke ushahidi, uweke ushahidi, uweke shahidi wakati wa kuuza. Basi itahitajika yule shahidi yule awe masharti haya yanayokuja hapa yamekamilika kwake, inda taamuli, wakati wa kuuzwa lile jambo, ile nyumba ikiuzwa, na wakati wa kuja kutekeleza, akiitaka huyu mwenyewe alio wakili huyu nani, mwakili, akimtaka huyu wakili wake, bwana unaweka ushahidi, nimeweka ushahidi, hebu yuko wapi, vipi? Nyumba kweli iliuzwa kwa bei kadhaa, umefahamu? Mimi ndo nilichukua siku hiyo ushahidi, na sasa hivi natekeleza, nashuhudia kwamba nyumba huyu bwana kauzwa kiasi kadhaa. Basi itakuwa yeye ni ahli kwanza, anazingatiwa awe ni ahli wakati wa kuchukua ushahidi pale, na siku ya kutekeleza awe ni ahli. Haya masharti yote ya shahidi yawe yamekamilika kwake. Haya, wayurja'u liqauli, maneno yamekusha mengine sasa. Wayurja'u liqauli shahidi, na hurudiwa. Sijui anafanya nini huyu jamaa Lukanjo. Wayurja'u liqauli shahidi, na hurejewa kauli aliyotoa shahidi fil islami, katika Uislamu, la fil hurriya, sio katika uungwana. Maana yake mtu akasema mimi natoa ushahidi, mimi ni Muislamu sasa hivi hapa, mimi natoa ushahidi hala kwa ni Muislamu, basi itakubaliwa kauli yake ile. La fil hurriya, lakini sio katika utumwa, kuna uungwana. Kusema kwamba mimi ni muungwana, natoa ushahidi sasa mimi ni muungwana, haikubaliwi. Nini farku yake mtu kukubaliwa akasema mimi ni Muislamu natoa ushahidi na atakubaliwa, na mtu akasema mimi ni muungwana sasa hivi na hakubaliwi, na anajulikana kwamba huyu alikuwa ni mtumwa, mfahamu? Na huyu pengine anajulikana mwanzo alikuwa si Muislamu, lakini sasa hivi anasema mimi ni Muislamu. Sababu gani? Anasema kwa sababu katika Uislamu mtu anaweza kusema yeye mwenyewe mimi ni Muislamu na ikakubalika, lakini katika utumwa huwezi kusema mimi ni muungwana bwana. Pengine mtu bado si muungwana, ni mtumwa mtu atakuwa ni muungwana? Hai muungwana akisema vile. Kwa hivyo kauli yake ya kutoa ushahidi ya kusema mimi sasa bwana ni muungwana haishikwi, haiwezekani kukubaliwa kauli yake mpaka ipatikane na ushahidi. Lakini Uislamu, mimi ni Muislamu, kwamba mtu Muislamu anaweza kuingia ndani ya Uislamu wakati wote tu mwenyewe. Haya mambo ya ushahidi, mambo ya kileo tu na Na certificate kwamba ukishaingia ndani ya Uislamu. Akitamka tu mtu la ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, shaka Muislamu. Nataka ushahidi? Hamna ushahidi. Akija tu anasema mimi ni Muislamu bwana. Tuko lakini yule mtumwa anajulikana, huyu mtumwa apita vichochoroni kwa muungwana, mimi bwana nataka kununua bei sasa vitu uziane. Ndio tunajua yule alikuwa mtumwa mtu huyu. Haikubaliwa. Sasa katika ushahidi pia akisema mimi natoa ushahidi mimi ni muungwana sasa hivi, haikubaliwi. Kubaliki, haiwezi kushuka kauli yake. Ndio maneno haya. Naam. Basi shurutu shahidi tis'atun, sharti za mwenye kutoa ushahidi ziko tisa. Ya kwanza ndio kaeleza hivyo, anasema alhurriya. Kwanza anataka kutoa ushahidi lazima we ni muungwana. Fala tuqbalu shahadatu mimman bihi riqun, haukubali ushahidi kwa mtu ambaye yeye mwenyewe kumbe ana utumwa. Yeye mwenyewe ni mtumwa, mtumwa si muungwana, haukubali ushahidi wake. Wal adalatu, na wewe na uadilifu mtu. Washatuha ijtinabu kulli kabiratin wal israri ala saghiratin. Mafahamu, sharti ya uadilifu ni mtu kujiepusha na kila dhambi kubwa. Halewi, hazini, haibi, yale mambo ambayo yalikuwa hadi yale. Na yale mambo ambayo alikuwa mtu kalaaniwa, naudhu billahi min dhalika, hayafanyi yani. Kwa pia wal israri ala saghira, wala pia hadumu juu ya maasi madogo, madhambi madogo madogo haya. Sharti moja. La pili ni kwamba awe yeye na uadilifu. Uadilifu unapatikana vipi? Awe hafanyi madhambi makubwa wala hadumu kwenye madhambi madogo. Basi huyo ndo mwadilifu huyo. Walkabiratu, na dhambi kubwa, wama fi maanaha, na katika maana yake, kullu jarimatin, kila kosa, tuudhinu, linajulisha, biqillati iktirasi murtakibiha biddin, linaonyesha kwamba uchache wa kujali, iktirasi kujali, biqillati iktirasi, uchache wa kujali, murtakibiha, yule mwenye kufanya madhambi kama kosa kama hayo, bidini, katika dini, akihajali katika dini ya kufanya makosa kama yale, basi huyo ndio akifanya kabira kama hivyo, basi huyo anakuwa ni nini, si mwadilifu, anakuwa ni fasik. Wariqati diyanati, na udhaifu, maanake uwepesi wa dini ya dini ana nini. Qala hu Ibn Hajar fi Tufa, taarifu hii kaitaja alimamu huyu Sheikh Ibn Hajar al-Haytami katika kitabu chake cha Tuhfa, sherehe ya Minhajul Talibin, kitabu cha Imam an-Nawawi rahimahumullah. Tayib, anaposema wakhtara fi nihaya wal asna wal mughni, wamekhtari hao katika vitabu vyao rahimahumullah, haduha, hadi hiyo kabira, bima fihi, kwa lile kwa jambo ambalo fi ndani yake waidun shadidun, kuna makemeo makali, binafsi alkitabi au sunna, kwa nasi iliyotaja ndani ya Qur'ani, jambo hili mtu akifanya dhambi zake huwa kubwa, au ndani ya hadithi ya Mtume za salama, ndani ya sunna. Wajitinabi lisrari, na pia mtu kujiepusha na kudumu ala saghira, juu madhambi madogo, au saghair, au madhambi madogo, minai wahidi, sampuli moja, au anwain, sampuli moja anadumu nayo, au sampuli mbalimbali, ile analifanya kidogo, ile jingine anafanya, ana mambo anayafanya madogo madogo japo tofauti, mfahamu. Pia idha hakamaha wahidun, akija kahukumu hayo mtu mmoja, an taghliba ta'atuhu saghairuhu, kwamba kushinda taa yake juu ya madogo yake. Tayib. Nikashinda, akaja kuhukumu kwamba imeshinda taa yake juu ya madhambi yake madogo madogo, basi mtu huyo itakuwa kajiepusha na kabira, kajiepusha na katoka manake kwenye kipimo kwamba yeye sio fasik, atakuwa ni mwadilifu, anakubalika.
Ili awe mwadilifu asiingie ndani ya vifungu hivyo vinatajwa hapa. Haya, atwendi tena zaidi humu kwenye hii taliki ndefu sana. Alafu akasema wal adala, na uadilifu, walbasaru, shahidi pia anatakiwa anaona, ana sifa ya kuona, wasam'u, na kusikia, wasam'u, na kusikia, wanutku, na kutamka. Anatakiwa aje kutamka. Tutoa ushahidi vipi na yeye hawezi kusema, hawezi kutamka? Anasema walau ma adami safai hurufi, japo pamoja na kukosekana usafi wa herufi zake zile, pengine hana ufasaha kuzungumza, lakini maneno yanaeleweka anayosema. Mfano kila mtu ana lahaja yake katika kusema maneno yanatafuna tafuna, lakini yanaeleweka kabisa. Iwe fala tukbalu shahadatu min akhrasi, haukubaliwi ushahidi mtu bubu, haukubaliwi ushahidi wake maana. Wa in fuhima isharatu, hata ikifahamika ishara yake, mfano akafahamu mwenye kusikiliza kesi na alikuwa pale akafahamu, anamfahamu yule bubu ndio yuko naye mtani, haikubaliki. Lazima jamaa anatamka. Ushahidi mtu bubu hakubaliwi. Naam. Wa in fahima isharatu kullu ahad, wa in fahima isharatahu kullu ahadin, hata akifahamu ishara yake kila mtu. Idh, kwani la takhlu an ihtimali, hiyo ishara hiyo haitowezekana pengine kuepukana, inaweza maana la takhlu, haiepukani an ihtimali, kwamba kasema hivi ishara yake hivi, inaweza kuwa pengine ina maana nyingine ishara hii. Ile ishara ile inaweza kuwa ina ihtimali. Sasa hivi watu wamefahamu hii hivi ishara yake, huyu kakusudia hivi, lakini kumbe inaweza kuwa ina maana nyingine na makusudio mengine, ndio hiyo ihtimali hiyo. Basi fala yutaddu bishahadati biha, haitohesabiwa kwake, hatukubaliwa maana kuhesabiwa kwa ushahidi wake biha, kwa sababu hiyo ishara yake kabisa. Kama la yahnuthu, kama alivyokuwa naye yule bubu ule hatovunja yamini biha, kwa ishara, fima, katika jambo ambalo law halafa ala adami kalam, la alikula kiapo kwamba yeye hatosema. Bubu tokea mwanzo hasemi, kala kiapo wallahi mimi nikasema mpaka mfahamu watu kwamba mimi sisemi, mfahamu. Alafu mara kaleta ishara imeonekana kama kale kiapo vile, kavunja yamini, hajavunja yamini kwa sababu hasemi, mfahamu, hakubaliwi, haikubaliwi. Naam. Wala tabtulu salatu biha, wala sala yake haibatiliki kwa sababu ishara yake bubu. Bubu akifanya ishara ndani ya swala, sala haibatiliki. Mfahamu eh? Kwa sababu gani? Fahiya laghiyatu, ni jambo, ishara yake ni upuzi. Fi hadhihi alabwabi, katika milango hii athalatha, mitatu, wa mutabaratu fi ghairiha, inazingatiwa katika mingine. Naam. Warushdu, na uongofu. Fala tukbalu min mahjuri alayhi bisafahin wa sabiyin wa jununi, anatakiwa anatoa ushahidi awe na uongofu, mwenye akili aliyokuwa timamu. Haukubali ushauri nini ushahidi min mahjuri alayhi, alihujuriwa. Kwa mfano bisafahin, kwa sababu ya upumbavu, mjinga huyu kahujuriwa, mali yake hawezi kutumia namna atakavyo, kapangiwa kila kitu, alafu atoe ushahidi kwa sababu upumbavu wake mali yake imezuiliwa, ushahidi wake wapi utakubaliwa? Haukubaliwi. Pia wasabii, mtoto mdogo pia mali yake inazuiliwa, inahifadhiwa, anapewa kwa mujibu wa matumizi anahitaji, anatumiliwa tena, achukuliwe hichi, anunuliwe hichi. Pia na nani na majununi na wajununi na wazimu, mtu mgonjwa wa akili, hawa wote ushahidi wao hakubaliwi. Kwa hivyo sifa hapa lazima mtu ya rushd ana sifa ya akili na uongofu na kujua mambo. Walmuruatu, na murua. Wahia, na hiyo murua nini? Ni atakhalluqu bi khuluqi amthalihi fi zamani wa makani, mtu kupambika na tabia za mfano wake, tabia za watu wenye mfano kama wake, fi zamani, katika zama zake, wa makani, na mahala pake. Pambika huyu bwana, tabia zake hizi alizokuwa nazo ndio alizokuwa nazo. Maanake huyu ni mtu wa kuvaa kipambo kadhaa, mathalan mazungumzo yake ya kuzungumza ni kadhaa, watu wake na watu kadhaa. Leo ghafla mara kageuka, baraza yake amekwenda kukaa na watu wahuni, au mavazi yake kageuza sana, vaa mavazi mengine, au njiani sasa amekuwa anajilia ovyo njiani, basi kishatoka murua. Huo ndio murua, ndio atakhalluqu bi khuluqi amthali, mtu kupambika na tabia za mfano wake.
Tupo eh? Kwa hivyo natakiwa mtu mwenye kutoa ushahidi awe na murua. Tayib, wa adamu taghafuli, ni kukosekana kughafilika. Asiwe mtu mughaffal. Mara anasema hichi, halafu kidogo nimesahau, na kuna jambo lingine hivi. Mara nimesahau kidogo kazi. Yale niliyosema mwanzo hadi sio sawa. Sasa hili ninasema sasa mtu hawezi kushikwa mtu kwa kauli zake na kigeugeu kama hivyo. Asiwe mughaffal, asiwe mtu mwenye kughafilika. Wa adamu taghafuli, ni kukosekana kughafilika. Kwa mtu ambaye toka mwanzo aghalabu nini asli ya mtu bwana hashiki mambo, mughafala anaghafilika, au ana desturi aghalabu inatokezea ya mara anaghafilika, pia hakubaliwi. Tayib, wa adamu littihami, ni kukosekana kutuhumiwa, kuingia tuhuma. Mfano kama mtu ushahidi anaotoa kumbe anajivutia yeye manufaa, mfahamu eh? Naenda kutoa ushahidi kumbe anajiletea yeye manufaa yake ushahidi ule anaenda kutoa, au ushahidi anaenda kutoa kumbe anakusudia kutaka kwenda kumdhuru mwingine fulani. Imeingia kiingia tuhuma kama hiyo basi hafayo. Tupo eh? Wa adamu littihami, na kukosekana kuingia tuhuma katika ushahidi kama huo. Fi shakhsin, katika mtu, ay yajurra bi shahadati naf'an ilayhi, kumvuta katika ule ushahidi wake anavuta ushahidi manufaa kwa mtu mwingine, japo si yeye, japo mtu mwingine kumnufaisha. Ilayhi au ila man, au kwa mtu ambaye la tukubali shahadatu, au kubali ushahidi wake lahu kwake. Huwezi kumtolea ushahidi, mfano kama mtu labda amtolea ushahidi babake, ataonekana anamtetea, mfano eh, au anamtolea ushahidi mkewe, ataonekana anamtetea au ndugu yake, au kuondosha madhara, huyu kakosa, asa atoa ushahidi, huyu hakufanya kosa hili, kumbe mtu wake. Haiwezekani kumtolea ushahidi mtu wako ushahidi dhidi yake. Unaweza kuondosha ile nini janga, pengine yeye kafanya, wewe ukamtetea kwa ushahidi. Kwa hivyo ikaingia tuhuma toka mwanzo hakubaliwi na kwa mtu. Tayib. Haya, kuna maelezo mengi ndani ya tariki, tutakomea hapo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.